Kama chama tunataka tuzungumzie zoezi zima la uandikishwaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa. Namba moja, kwenye hilo zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, mkoa wa Iringa na manispaa ya Iringa kwa ujumla, sisi ndio waathirika nambari moja kwa mkoa wa Iringa. Sisi, mimi nimezaliwa Iringa na ndugu zangu Iringa, mimi ni mwenyekiti wa chama, wamekuja kuniambia bwana, ndugu yetu alikufa, lakini tumeshangaa kwenye daftari ametokea. Lakini kama haitoshi, sio Iringa tu, tumeona mpaka sehemu nyingine watu wanapigia kelele. Ndio maana tumemtaka mkurugenzi atoke hadharani aseme majina haya aliyoyatangaza, takwimu za namba walizoziandikisha wapiga kura wa serikali za mitaa wa manispaa ya Iringa mjini. Atoke hadharani aseme hawa marehemu wamewaandikisha kwa kutumia njia gani. Anataka kutuaminisha vile vidaftari vilivyokuwa vikitembezwa kwenye nyumba zetu na baadhi ya watu wana vikaratasi namna hii, ndio takwimu walizozitumia. Kwa sababu kama mtu alikufa ameendaje kujiandikisha? Na ushahidi upo, sisi tunao. Kama mkurugenzi anazo taarifa atufuate, tutampa ushahidi wa majina. Lakini walichokikosea sasa, ndio maana tumemwomba mkurugenzi atupe majina ya vyama vya siasa kama hana uwezo wa kulinda kwenye vituo. Kuna vituo alibandika, baada ya kubandika wamechana, ili hawa marehemu wasiwekewe mapingamizi, wenye umri mdogo wasiwekewe mapingamizi. Utamwekea pingamizi mtu wakati jina hujaliona? Ndio maana haya yote tumemwambia mkurugenzi atoke hadharani aseme, na kama inawezekana abandike upya majina hayo na hayalinde. Lakini vile vile anapoyabandika hayo majina wapate muda wa kuweka mapingamizi, awape vyama vya siasa. Kwani kuna siri gani? Yaani kama hamna uhuni wowote, hamna kupika taarifa, kuna shida gani kuvipa vyama vya siasa hayo majina daftari la wapiga kura? Kuna shida gani?
Katika mfululizo huu wa kuandikisha wapiga kura kwenye serikali za mitaa, nashangaa jina la mdogo wangu marehemu Fatuma Nasoro Mafutala limeorodheshwa. Hichi kitu naona kwangu mimi hakiko sawa. Nadhani mkurugenzi ajitafakari mara mbili. Kwa hili tatizo linavyoendelea, nadhani linaweza likavunjisha amani ya uchaguzi kata ya Makorongoni.
Tagani
Pangani Street, mtaa Pangani.
sawa pambana.
Kwanza pole.
Asante.
Alikuwa amefariki mwaka gani na ameonekana amejiandikisha kwenye kituo gani?
Kituo cha hicho ambacho nimejiandikisha mimi,
Amefariki mwaka gani?
amekufa mwaka jana mwezi wa 6.
Pole sana, inatosha.
Huo ni ushahidi.
Huu ni mojawapo ya ushahidi Chadema tulioubaini wa wazi. Sawa? Kwa hivyo mkurugenzi kwanza ameuibua msiba. Yaani mpaka watu wanaamini ndugu yao. Basi waliyezika walizika gogo. Yaani amezua sitofahamu kwenye familia. Kwa hiyo ni jambo la hatari sana.
Na isitoshe, siku ya uchaguzi nitakaa mimi mwanzo mpaka mwisho nione huyo mtu atakayekuja kupiga kura kutumia jina la marehemu mdogo wangu.